Karibu sana Keith. Naona amekuja na tugari twake twa kucheza cheza ili asiweze.
Asante.
Nafurahi sana Keith amejiona kwenye televisheni kwa mara ya kwanza, si ndio? Eh?
Mwambie thank you. Mwambie shukran.
Uko sawa? Sawa. Yeye amesema yuko chonjo kabisa kuendelea na majadiliano yetu. Kwa hiyo karibuni, tunaanza moja kwa moja. Tunaarifiwa kwamba tuanze labda na Joseph kwamba sababu ya kuja na Keith hapa kwamba yeye aliwahi kuugua saratani. Labda utueleze kwa kifupi ni saratani aina gani aliyowahi kuugua na aliweza kupata vipi matibabu?
Keith ana miaka 3.5. Ana saratani ya damu inayoitwa leukemia ambayo imemwanza mwezi wa 5 hivi. Ilianza na madalili za kawaida tu. Nimekuja siku moja nyumbani nimempata na mtoto ana uvimbe kidogo kwa tumbo, nikafikiria ni magonjwa ya kawaida. Tukampeleka kesho yake kwa daktari wa mtoto kumwangalia, akatuambia ni ugonjwa umezidi kidogo, inafaa apewe ma antibiotics. Kumpatia wiki ya kwanza, wiki ya pili, uvimbe unazidi. Upande mmoja ya tumbo ilikuwa inafura, kuna inaitwa spleen. Samahani sijui kwa Kiswahili. Spleen ndio ilikuwa inafura. Sasa ikabidi tuendelee na medication, lakini kadri tunavyozidi kumpatia matibabu ilikuwa yazidi. Tukafanya test zote za tumbo, kidneys zote za damu kucheki, lakini apewa dawa lakini haipungui. Ndipo ikabidi sasa tutoke, mimi naishi Mombasa, ikabidi tukakuja Nairobi kwa Dr. Nyongesa. Kakuja akasema acha afanye test ya bone marrow aspirate, ambapo ukishafanya test nyingi umeona magonjwa hayapatikani, bone marrow aspirate more or less itakwambia nini haswa kiini cha uvimbe huo. By this time nikiongea, mtoto alikuwa tumbo imekuwa kubwa sana mpaka shati ilikuwa ni shida kuvaa. Sasa baada ya kufanya bone marrow aspirate nikagundua kwamba mtoto ana leukemia, ndio inafanya tumbo inazidi kufura, spleen inafura kwa sababu ina create so many white blood cells kujaribu kufight hiyo ugonjwa.
Naam. Sawa sawa. Dr. Catherine Nyongesa, baada ya umegundua kwamba Keith ana ugonjwa huo, ni hatua gani ambazo labda uliweza kuchukua kuweza kuhakikisha kwamba ametibiwa?
So mwanzo tukajaribu kustabilize mtoto sababu alikuja kama damu yake iko chini kabisa, kinga ya mwili ilikuwa chini na hata ile inaitwa platelets zilikuwa chini sana. Sasa huyu mtoto tuka consult daktari mwingine mwenzangu ni anaitwa hematologist Dr. Fatma Abdalla, akaingia na tukajadiliana, akasema huyu mtoto anahitaji first apewe damu. Sasa tukaanza mbio mbio kutafutia Keith damu, apate platelets, apate hii damu ya kawaida mpaka vile mtoto amepata nguvu. Alafu ndio akaanza dawa inaitwa chemotherapy kupigana na hiyo ugonjwa wa saratani ya damu ama leukemia.
Inachukua muda gani, iliwachukua muda gani kuweza kufikia kiwango hicho cha matibabu?
Sasa tuseme hii leukemia huwa inajificha na huyu mtoto ameugua kwa muda, ni vile wazazi hawakujua. Sababu inakuja kama magonjwa za kawaida, unapata labda homa homa, mtoto anashinda hata kucheza anashindwa, anaanza kulala lala, unashindwa ni nini, kukula, hamu ya chakula hana. Na wakati ikifikia kiwango ambayo ametibiwa homa, ametibiwa malaria na haponi, ndio daktari akapima damu akapata kumbe white cells ziko chini, platelets ziko chini. Sasa tuseme imechukua muda zaidi ya miezi 3. Na sasa vile iligunduliwa ndio ameanza matibabu, na matibabu ya leukemia huwa inachukua muda mrefu, anaweza tumia dawa kwa miaka 2. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa Joseph, mnaendelea na matibabu.
Na matibabu. Ya chemotherapy tulianza mwezi wa 6 mwanzo, tunaendelea mpaka sessions iko divided into various sessions. Anafanya wiki ya kwanza apumzike kidogo, mwili ipate nafuu kidogo, kwa sababu hiyo ni kemikali kivyake. Alafu akishapumzika anaendelea wiki ya pili, hivyo hivyo akiendelea. Sasa so far kulingana na ziko different regimes vile daktari anasema ni muda, itachukua muda. Sasa kwa sasa regime ya kwanza inaisha Disemba.
Baada ya Disemba ndio wa review tena wanipatie regime next yenye itafuatilia. Lakini nashukuru ukimwangalia Keith, nilikuwa hapa Citizen na August, alikuwa hali mbaya sana, ilikuwa hata kutembea ni shida, alikuwa amewezwa. Lakini ukiangalia saizi vile amereceive matibabu na pia ile positive attitude yake kwamba anataka arudi maisha yake ya kawaida, inamsaidia pia. So far ameimprove.
Zamani matibabu kama haya ya saratani yalikuwa yapatikani Kenya humu. Ilikuwa watu wanakwenda nje kutafuta matibabu, lakini sasa matibabu haya yanapatikana humu humu nchini. Kwa hiyo unadhani ni hospitali gani ambayo imeweza kukutibu, labda tukizungumzia hilo?
Mi kwa sasa vile tunaongea, hata hivi vile tunaongea hapa, mimi na kijana wangu Kate bado sisi ni wakazi wa Texas Cancer Center iko hapa Mbagathi Way, ambapo daktari wa hapo ni Dr. Catherine Nyongesa na Dr. Mwendwa. Mi nasema sio lazima uende nje, matibabu yako hapa Kenya, ni wewe tu utie bidii uhakikishe kwamba unakuja screening na mapema, ujue na mapema hii homa inayonishika ama maumivu yanayonishika na mapema inaweza kuwa ni dalili za kansa. Unaambiwa screening ya kansa ni free. Tia bidii ukuje uangalie, utibiwe, uanze kutibiwa na mapema. Majority ya watu wanangoja hadi amezidiwa. Kuna cancer iko stages, utapata stage 1, 2, 3, 4.
Ndio wanakwenda hospitali sasa nao,
Mtu anangoja amefika stage kama 3 na anakimbia hospitalini. Hapo utaletea jamaa zako, rafiki zako gharama, itakuwa ni magumu.
ambapo matibabu yake inakuwa ni magumu.
Yeah.
Dr. Nyongesa, dalili za mtu kuwa na za mtoto mdogo tuseme saratani ya damu, dalili zake ni zipi?
Huwa hizi dalili zina mimic magonjwa zingine. Mtoto anaweza kuja na homa haishi. Labda damu ikipunguka kwa mwili, mtoto anashinda akilia, "Daddy, mami, naumwa na kichwa," ama na lalalala. Unaona hachezi na wenzake vile anatakana kucheza, anacheza kidogo anarudi kulala. Unamuuliza nini? Sema, "Ah, nimechoka." Mwili kuwa na joto
Kwa hiyo hizo ndo na mwili kuwa na joto pia.
isiyopunguka na despite matibabu ya antibiotics. Wakati mwingine anaweza fura tumbo, yani anakuwa na spleen. Spleen ni kiungo mwilini ambacho ndani ya tumbo kinaweza fura, hata ini lifure. Sasa unaona mtoto tumbo imefura. Anaweza pata lymph nodes ama ngae, yani glands zinafura kwa shingo, kwa armpit ama sehemu zingine. Uvujaji wa damu isiyokuwa ya kawaida, na kwaruzika tu kidogo, labda kitu inamdunga basi anavuja damu. Gums zinavuja damu, zinafura. Wakati mwingine hata nose bleeding isiyokuwa ya kawaida. Na sasa akikuwa na hizo dalili, kuna simple test tu inaitwa hemogram. Wakipima hiyo wanaweza ona white cells zina behave aje, hizo red cells, blood level iko aje, white cells. Na kutokea hapo daktari anaweza kuwa na high index of suspicion, ajue hii inaweza kuwa ni saratani ya damu. Sasa kutoka hapo ndio utaenda more tests tu kujua ni aina gani, kama ni leukemia ni aina gani, sababu kuna tofauti tofauti, na one of the test itakuwa ni kufanya bone marrow test.